Kwanza kabisa mimi nimepokea mapokezi haya ya uchaguzi wangu mimi kuteuliwa kwa furaha kubwa mno. Niwashukuru wanachama wote kwa wale walionichagua na hata wale ambao hawakunipigia kura kwa kushiriki tu ule mchakato mzima wa uchaguzi. Ni jambo jema na natoa shukrani ya pekee. Na kwa wale wote walionichagua nasema asante, na hata wale ambao hawajanichagua nasema asante sana, kwa sababu tumefanya jambo moja kubwa sana ambalo halijawahi kutokea katika community zetu hizi za Kiswahili. Kwa hiyo nitoe shukrani ya pekee pekee sana kwa wote wote waliofanya uchaguzi na walioshiriki katika kuandaa uchaguzi. Tunasema asante sana. Kwa niaba ya viongozi wote ambao tumechaguliwa, napenda kutoa shukrani kwa wanachama kwa kutuamini na kutuchagua sisi. Niwaahidi tu wanachama wote walioshiriki na ambao hata hawakushiriki, lakini wote waliotuchagua sisi ni kwamba tutazitendea haki nafasi hizi kadiri ya uwezo wetu. Mwenyezi Mungu atusaidie, tushikamane kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Wakati mimi naomba nafasi hii ya uwenyekiti, niliwaahidi wanachama mambo matatu, na nadhani wanachama wanaweza wakakumbuka mambo ambayo nilisema nikiingia madarakani nitashughulikia. Mambo hayo matatu yalikuwa, moja ilikuwa umri wa kuchangia uwezo, umri wa kuchangia misiba uweze kufikiriwa tena. Na la pili lilikuwa usajili wa taasisi ya Umoja Wetu, na la tatu lilikuwa ufunguaji wa bank account ya taasisi yetu ya Umoja Wetu. Hivi vyote navishughulikia na tutakuja kuvidiscuss, kuviongea kwa pamoja kwenye mkutano mkuu na wanachama ambao tutawatangazia soon tukishakubaliana kwenye kamati kuu. Hadi sasa uongozi wangu na una mafanikio makubwa. Ni wiki tatu tu nadhani toka tuchaguliwe. Mafanikio hayo naweza nika break down katika vipengele vifuatavyo. Mojawapo ni kuwa niliongoza kikao cha kamati kuu wiki chache zilizopita, na tumeweza kukutana na kamati mbalimbali za Umoja Wetu, ikiwemo kamati ya wawakilishi, ikiwemo kamati ya uchaguzi, na hivi suni tunafikiria kuwa na kikao kwa pamoja na bodi ya ushauri na ulezi na nidhamu. Lakini pia mimi pamoja na kamati kuu tunaongea na kupanga tarehe ambayo tutakuwa na mkutano wa tunaita mkutano mkuu na wanachama very soon. Wanachama wote watapewa taarifa siku na tarehe pale tutakapokubaliana. Vile vile tumeweza kupata mafanikio makubwa katika kuimarisha mfumo wetu wa ki-electronic pamoja na mfumo wa upigaji kura. Kama ulivyoona, mfumo wetu umeenda vizuri sana kwenye upigaji kura. Ni mfumo wa kipekee kabisa ambao katika taasisi za kawaida za jumuiya zetu haijawahi kutokea. Watu walipata uwezo wa kupiga kura online, walipewa special email na link, lakini hayo yote mhandisi wetu wa mfumo huo atakuja ataiongelea zaidi, ila ni mafanikio ambayo pia tumeyapata katika uongozi wangu huu wa kipindi kichache. Mfumo huu wa upigaji kura utasaidia sana uongozi wa Umoja Wetu kufanikisha yale mambo makuu matatu ambayo nimeweza kuyasema hapo awali, ambapo yanaweza kuhitaji, tunahitaji kura za wanachama kufanya hayo maamuzi ambayo hayo mambo matatu ambayo niliwaambia. Kwa hiyo tutumie huu mfumo wetu ambao ni mzuri na ni wa uhakika wa kupiga kura. Changamoto.
Kama kwenye kila jambo hakuwezi kukosekana changamoto. So far changamoto tuliyopata ni baadhi ya yani ni timetable niseme. Kikatiba ya umoja wetu tuna siku 7 za handover za kutoka uongozi uliopita kwenda kwenye uongozi mpya. Sasa handover inaendelea kuwa smooth. Tumepata baadhi ya handover kutoka kwenye uongozi wa mpito, lakini baadhi ya handover za nyaraka za umoja wetu bado hatujazipata, tunazisubiria. Hivyo basi, kamati maalum ya uongozi imeundwa kushughulikia hili swala, na wanachama watapewa mrejesho kwenye hotuba ya kila mwezi ambayo tunakusudia kuianza tarehe 19 mwezi huu, ambapo tutawapa up to date where we are kwenye hii handover na where we are as uongozi kwa ujumla katika kushughulikia au usimamizi wa umoja wetu. Pia changamoto ya pili ni baadhi ya kanda zetu kukosa viongozi, kwa sababu kama unavyofahamu baadhi ya kanda hazikuweza kupata viongozi, aidha wanachama kushindwa au kutegeana kujitokeza kugombea nafasi hizo, kwa kulichangia kutopata baadhi ya viongozi katika kanda. Hiyo ni moja ya changamoto ambazo uongozi ambao unasimamiwa na mimi tunazo. Rai yangu kwa wanachama wote, ninaomba kuwa kuna uchaguzi mdogo ambao umeandaliwa unakuja hivi soon, utakuwa tarehe 15 mpaka tarehe 17 Novemba. Hii by election ambayo itafanyika tarehe 15 mpaka tarehe 17 Novemba ni kwa ajili ya kukava zile kanda ambazo mpaka sasa hivi tulikuwa hatujapata viongozi. Ninaomba sana, hii ni rai naiomba sana kwa wanachama wote wa umoja wetu wajitokeze kwa wingi kuwania nafasi hizi ili tuweze kushirikiana katika kusimamia au kusimamisha umoja. Fomu ya kugombea ya Google Form inakuja hivi karibuni, nadhani itatoka tarehe 14 mwezi huu. Ni Google Form. Ndugu wanachama wa umoja wetu, tunaomba mjitokeze mwende mkagombee nafasi ya majimbo zenu. Tunahitaji maadmin, tunahitaji wenyekiti. Hii by election ambayo inafanyika au uchaguzi huu mdogo ambao unafanyika tarehe 15 mpaka tarehe 17 Novemba ni uchaguzi wa mwisho. Kwa hiyo ninaomba sana sana watu mjitokeze mwende mkagombee nafasi hizo. Kuna watu wananiuliza, wengi wamenifuata inbox, wananiambia unajua umoja wanaogombea wanahitaji degree, wanahitaji maelimu makubwa. Naomba niwatoe shaka, hakuna kitu kama hicho. Tunachotaka sisi ni weledi, uwe na elimu ya kuweza kujitoa na kuelewa na kulead, kuongoza, gombea. Kutakuwa na procedure nzima, muwe na msiwe na wasiwasi kuhusu interview. Mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nilikuwa interviewed na kamati ya uchaguzi. Maswali sio magumu kihivyo. Kwa naomba sana wanachama mjitokeze kwa wingi, muende mkagombee zile nafasi ambazo hazina watu. Angalieni kwenye mitandao yetu, mfumo yetu ya WhatsApp na Telegram. Very soon matangazo yataanza kurushwa. Tarehe 14 fomu inaenda hewani, Google Form ya ugombeaji. Please, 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 karibuni sana, mjaze hizo fomu, mgombee nafasi zenu. Kwa ufupi, hayo ndio yaliyojitokeza katika kipindi hiki cha wiki 3 toka tuchaguliwe wanachama. Taarifa kamili itafata kwenye hotuba ya mwezi ambayo nategemea kuifanya kila mwisho wa mwezi.
Asante.